Na mbunge wa Garissa mjini Aden Duale sasa anasema moto ulioteketeza soko la Garissa Alhamisi asubuhi ulipangwa na kutaka uchunguzi wa kina ufanyike ili kuwanasa wahusika. Akihutubia wanahabari katika makazi yake, Duale alisema kisa hicho cha moto kilipangwa, huku akinyoshea kidole cha lawama watu ambao wamekuwa wakitaka kunyakua ardhi hiyo, akisema moto huo haukuwa wa bahati mbaya. Hata hivyo, kuna wale waliodai moto huo ulitoka kwa duka moja kufuatia hitilafu la umeme. Mali ya thamani ya mamilioni ya pesa yaliteketea kwenye moto mkubwa baada ya soko kubwa la Garissa almaarufu Suug Mugdi kushika moto siku ya Alhamisi. Soko hilo ambalo huhifadhi zaidi ya wafanyabiashara 5,000 ambao wengi wao wanaobobea kwa vitambaa, vifaa vya elektroniki, vyakula na wauzaji kwa jumla, iliteketea na kusalia majivu. Ingawa haikubainika kiini cha moto huo, baadhi ya wakazi walilaumu moto huo kwa hitilafu ya umeme kutoka kwa duka moja, wengi wakidai kuwa ulianzishwa kimakusudi na baadhi ya watu.
Property worth almost 500 million has gone to ashes. Garissa was reeling from the effect of the locust, from the effect of the COVID, from the effect of the drought, and now when people were actually so desperate after those three incidents, the issue of Ukraine came on board. The price of essential commodities has gone up. People of Garissa today are crying, they are shedding tears, they are so desperate, and they really want to be assisted by all Kenyans.
Kila mwaka wakati iko siasa ilikuwa karibu namna hii, ndio inachoma hata mwaka ujao inaangua kama saa kama hii.
Hasara tuko nini tele sasa, hatuna tueleza hivi hivi na hivi. Duka imeisha sasa.
Poleni watu wa Suug Mugdi, na nilisema kwamba hii soko inshallah taala mimi nikirudi kwa usukani wa governorship, huu soko utajengwa. We had a plan in 2016 to start this market, lakini kuna watu ambao walitia fitina, walichochea eti kwamba hii soko ikijengwa wale watu wa mbele ambao walikuwa na mashops hapa ati watafukuzwa, hawatakuwa na hiyo chance yao. Hiyo si kweli. Hii soko itajengwa, it will be a huge market comprising of about 5 stories.
Mbunge wa Garissa Aden Duale aliwaambia wanahabari katika makazi yake kuwa moto huu ulipangwa na kutaka uchunguzi wa kina ufanyike ili kuwanasa wahusika.
They must bring to book the perpetrators of this fire incident in Garissa market. It is not coincident. It is planned. It is well planned.
Moto sokoni umekuwa miongoni mwa changamoto kubwa wanazokabiliana nazo wafanyabiashara. Kwa mwongo mmoja uliopita, zaidi ya matukio 15 kama hayo yameripotiwa.